Hello, naitwa Tausi Mdegela, ni mwigizaji comedian Tanzania. Mama P, usisahau naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.
Hili eneo la Mbezi ni gumu sana, ndio maana huku huoni huduma za manabii za mitume.
Wamekimbia Mbezi, sababu Mbezi ni lango la kuingilia mjini na ni lango la kutokea Dar es Salaam. Sasa hapa ni pagumu sana, ndio maana shetani amefanikiwa kuwafukuza viongozi wengine wa dini. Mimi bado nimebaki hapa. Na sehemu ya vita ni sehemu ya stendi hii, sababu kuna watu ambao wengine wanakuja kufanya mazindiko, matambiko. Mela siku hizi washirikina hawaendi njia panda kuwanga, wanakuja tu hapa bus stand kama ni saa 8 saa ngapi, wanavunja nazi zao ile usiku, au mwingine asubuhi anajifanya ni abiria, anakuja kusimama hapa tu kama na madawa yake anayamwaga. Sasa mtu akiakanyaga anaondoka nini na ile mikosi. Sasa sisi Yesu alikuja kwa lengo moja tu, kuzivunja kazi za yule muovu shetani. Sasa shetani amegeukia kunishambulia mimi. Juzi kidogo nipigwe shoti nife na umeme. Kidole changu kimoja cha mkono mguu wa kulia kimekuwa cheusi. Kwa sababu nini? Umeme shoti ilinipiga. Juzi hiyo hiyo tena kesho yake nikapata ajali ya bodaboda pale. Yaani si barabara imetokea wapi, nikaumia. Kama unavyoona, siwezi kukunjua vizuri hapa, lakini ndio hivyo. Niliumia sana hapa. Hii ni damu tu. Hii ni damu ya kidonda. Hii ni damu ya kidonda. Kwa nina jeraha kubwa tu hapa naugusa. Kwa hiyo ndio.
Hao ni maadui ambao wanawinda huduma yako ama ni ishara gani hii?
Ni ishara kuinda huduma ya kuinda maisha yangu, ndivyo ilivyo. Lakini mimi Yesu ameniita, amenihakikisha, ameniambia mwanangu nitakulinda, kanitumikia. Na ndio maana bado namtumikia. Majaribu hayana budi kuja, lakini Yesu aliniambia nijipe moyo, yote nitashinda. Na ndio maana kwenye huduma hii hautapata mtu ambaye hakunisaidia. Watu wengi wana msaada kwangu, si viongozi wa dini. Kuna viongozi watatu tu ambao kama nikiwalilia uhitaji wa chombo wa injili watanisikiliza. Sasa muda mwingine vitu vidogo vidogo, kuna watumishi wengi lakini ukiwafuata hawawezi. Kwa mfano juzi spika ilivyoharibika hii, nikawa natakiwa nipate shilingi 86,000. Inilazimu kuomba msaada kwenye grupu la WhatsApp la watumishi wa Mungu. Ili grupu la viongozi wa dini, kuna maskofu, kuna mitume, kuna manabii. Ili grupu hili ambao ni inaitwa madhabahu wa makuhani. Grupu hili lina viongozi wa dini wa kutosha, wenye hela, wenye utajiri, lakini huwezi amini hakuna kiongozi hata mmoja aliyeweza kunisaidia hata shilingi 500 ya kufanyaje kutengeneza spika.
Manabii wao?
Wewe kuna manabii na mitume wengi.
Manabii na mitume wapo kwenye hilo.
Na maaskofu wako wengi, wako 200 na kitumu. Ili grupu madhabahu ya makuhani, lakini kazi yao ni kutukana matusi. Yaani ili grupu hili kazi hawa watumishi kazi yao ni matusi tu. Ukiona kama hili grupu matusi, maaskofu wengi utaona humu wako wanatukana tukana matusi tu, mambo ajabu ajabu, hawana issue ya msingi. Nitachukua namba zenu waandishi wa habari, alafu niwaingize kwenye grupu hili, alafu mshuhudie namna gani maaskofu na mitume na manabii wanavyotoa lugha chafu, matusi ya ajabu sana. Na ndio maana hitaji yangu nilivyolipeleka kunisaidia matengenezo ya spika hawakunisaidia. Kwa nini? Hasi watumishi ambao kwenye wito, watu ambao wana wito wa kumtumikia Mungu mwenye grupu hili ni wa kuhesabu sana, hata watano wazidi. Kati ya watu 256 hata watano wazidi. Na ndio maana nimepanga utaratibu, mwezi huu, mwisho wa mwezi huu wa pili, nitaanza kuwataja mitume na manabii waharibifu, wezi, matapeli, waganga, washirikina, Kwa mwisho wa mwezi wa pili ndio nitawataja. Leo tarehe 15, si ndio? Ya mwezi wa pili. Leo tarehe 15 ya mwezi wa pili 2021. Sasa mwisho wa mwezi huu tarehe 28 nitafanya mkutano mkubwa sana na vyombo vya habari kuwataja mitume na manabii ambao ni wezi, matapeli, meradhi, wabadilifu, washirikina, nitawataja. Sababu siwezi nikawabeba, nikawakumbatia, hawana msaada kwenye kazi za Mungu wala kwenye familia zao, hawana msaada wote. Menazuri, watu kama watu wasio kuwanyamazia. Kwa hiyo kama nilivyoona, namshukuru, ikanipasa nimpigie mtu mmoja ambaye kwenye grupu hayupo. Anaitwa mtumishi wa Mungu Apostle Mtume na Nabii Joakim Kimanza wa makanisa ya Jesus Power. Nikampigia simu pale, akanitumia shilingi 30,000. Na mwenyekiti wa serikali za mtaa wa kwa Yusufu akanipa shilingi 10,000, kwa shilingi 40,000. 40,000 nyingine ndo nikaenda kulia hapa stendi, watu wakanisaidia na chombo kikatengenezwa. Ijapokuwa chombo hiki hakifai, kimeshachoka, natakiwa nipate chombo kipya. Na vyombo vizuri vya Injili vinapatikana pale Kariakoo, Stemzik Sound. Kwa hiyo ningeomba kama kuna Mtanzania yeyote aliye tayari kununulia speaker aende pale wapi na wapi pale City Music Sound, alilipia tu pale. Sababu dini zote hapa Tanzania vyombo vyetu vingi vya Injili tunachukulia pale, sababu ni vya original, ni imara.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Hebu tufahamu
kwamba mtu atoe pesa ni muombee ili mtu abarikiwe. Mimi mtu namuombea mtu afanikiwe. Sasa ukikutana na washirika wenye moyo wa upendo wa shukrani, wakishabarikiwa wanarudi kusupport Injili. Sasa watu ambao wanakuja tu wabarikiwa na kukimbia ndio iliyotokea. Baadaye nikajenga sehemu fulani pale. Kanisa pale hakika limevunjwa, kwa sina kanisa. Lakini sasa nimeanza huduma upya ndani ya ukumbi wa Mbezi Comfortable Creator. Na penyewe ada yangu, hela ambayo nililipia hiyo kodi imeisha jana Jumapili tarehe 14 mwezi wa pili ndio imeisha. Sababu nilipia Jumapili 8. Katika Jumapili 8 ambayo nimefanya ibada pale na washirika kama kwenye 50 na kitu hivi. Lakini sasa huwezi kuwakamua washirika toe hela. Sadaka ni maamuzi ya mtu. Atoe, utawafundisha baada ya utoaji, lakini ni wao wenyewe sasa kutoa. Na mimi nipo si utafuta utajiri kwenye Injili. Nipo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu la kuhubiri Injili. Na ndio sababu sina Injili ya kumdanganya mtu. Nina Injili ya kweli ili watu wamjue Bwana, watu wafunguliwe, watu waokolewe.
Mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo, ulishawahi kutafakari siku moja kwamba kwa nini unapokuwa unaomba misaada kwa watumishi wenzako ili wakusaidie kwenye huduma yako, lakini watumishi hao wamekuwa wakikupuuza? Ulishawahi kutafakari kitu kama hicho? Kwa nini hawakutilii maanani kwenye huduma yako?
Ni kwa sababu wengi wanajua mimi nimekuwa adui kwenye huduma zao kwa muda mrefu sana. Sababu watumishi wengi ni wezi. Watumishi wengi ni majambazi. Hata Mungu mwenyewe manabii wa uongo hakuacha kuwata manabii, ila aliwata manabii wa uongo, aliongeza uongo mbele. Kwa hata mimi wale watumishi wengi ambao ni support, wengi ni wezi, ni majambazi, wengi wana ndoa mbili mbili, na ndio maana ndoa nyingi za waumini waliopo kwenye makanisa ya mitume na manabii, baadhi yao nyingi zimevunjika. Ni mitume na manabii wachache sana wanaorudisha, wanaojenga, wanaomponya mtu moyo na kuponya uchumi wa mtu na kuponya mali za watu na ndoa za watu. Ni wachache sana na wanahesabika. Kwa mimi naofahamu, kwenye wimbi la mtume na manabii 10 hawafiki kwa Dar es Salaam hii. Kwa na ndio sababu siku zote tunahubiri injili ya kweli hatupendwi. Kwa mfano, Rais Magufuli, isingekuwa neema ya Mungu na asingekuwa na Mungu, rais huyu hatua hii ya tano asingeingia. Uchaguzi huu au mwingine, hiyo awamu ya pili asingeingia. Sababu kuna watu wengi wanachukizwa na utendaji wa uaminifu wa Magufuli. Magufuli anafanya kazi kwa uaminifu. Ndio maana leo angalia tuna barabara zile, kituo kile pale, kituo kile. Kituo Kie pale barabara zimejengwa hizi, alafu wananchi, angalia tu wananchi wale wanafanya kazi vizuri, hawana shida. Kwa kipindi miaka iliyopita watu walitumia uwepo wa watu wao kujinufaisha. Sasa rais akaingia kwa msimamo wa kuzuia wananchi wasionewe na leo watu waonewe, wafanya biashara wanajiachia. Na siku zote mtu mwaminifu hawezi kupendwa na wabaya. Kwa mimi ni mhubiri wa injili ya kweli, kwa watumishi wengi hawanipendi. Kwani wewe mwandishi wa habari nikuulize, lini umeona nimealikwa kanisani? Lini umeona nimealikwa makanisa mtume na manabii? Kwamba mchungaji Mashimo njoo uhubiri, mimi sio mhubiri.
Wanakukwepa.
Mimi sio nabii.
Ni nabii.
Kwa wanaogopa kwamba nikiingia madhabahuni kwao Mungu anaweza akanipa unabii kwa ajili yao. Kinachoogopesha mtume na manabii walio wengi kunipa madhabahu, kunialika ni hicho. Wana huyu jamaa wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu, na wanajua mimi ni mchungaji wa taifa, na wanajua kwamba Mungu ananitumia na ninatabiri na unabii unaonekana. Wanajua kabisa. Sasa kinachowaogopesha ni hicho tu. Huyu jamaa tukamwalika hapa, Mungu akamfunulia akanifunulia maovu yao.
Hello, naitwa Tausi Mdegela, ni mwigizaji comedian Tanzania. Mama P, usisahau. Naangalia PTVTanzania. Usisahau kusubscribe.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTVTanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.